Kama balozi wa Rani, nikiwa kama mama kwa sababu nina binti kama nyinyi, kwa hiyo nyinyi wote ni watoto wangu, ndio? Kwa hiyo nimefurahi sana kuja kuwaletea taulo zetu za kike ili na nyinyi muweze kujistiri, msikose darasani. Napenda sana na ninatamani kuja tena na tena na tena. Asanteni.
Niliwaahidi kwamba tutafanya taratibu za kupata taulo, lakini pia tutarekebisha choo chetu ili kiweze kutimia katika yale mazingira ambayo yanahitajika. Ndugu mkuu wa shule, kupitia mfuko wa jimbo, taratibu tumekwisha fanyika za kutoa pesa kwa ajili ya kutengeneza choo chetu ili kiweze kukaa katika mazingira yaliyo mazuri. Lakini pia nikapata nafasi ya kukutana na marafiki zangu hawa, Bi Hawa, ambaye tumekuwa ni mtu ambaye tunafahamiana muda mrefu. Niliposikia kwamba anafanya biashara hii, yeye anaifanya katika staili mbalimbali, lakini mojawapo kubwa ni iko sehemu anauza, lakini iko sehemu pia anatoa mchango wake kwa jamii. Na aliponambia kwamba wana program wanaofanya ya kushindanisha kutafuta shule gani ambayo zinaweza zikapata nafasi hii, mimi nilimwambia hilo jambo la shule gani inaweza kupata nafasi hiyo niachie mimi, lakini jua kabisa kwamba ndugu yako ninahitaji msaada huo katika shule zangu. Kwa kweli binafsi yangu nimshukuru sana uongozi mzima wa kata ya Vigwaza chini ya mwenyekiti wetu ndugu Shedeli, kwa sababu tulipowaambia kwamba bwana huku liko jambo la kupigania, wao nao walijipanga vizuri kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Binafsi Mheshimiwa Mwenyekiti, katibu wangu Bwana Amiri, mwenezi wangu Bwana Kimui na wananchi wote ambao wamejitokeza wakiwemo wenye viti wa vijiji na vitongoji, na kushukuruni sana sana sana. Leo tunaposimama hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni alama ya kwamba jambo lile tumefanikiwa. Tumefanikiwa kwa sababu mabinti zetu tunawapa kile kitu ambacho tunaamini kabisa katika uspiriti ile ile ya uanzishwaji wa taasisi ambayo tunaisimamia kwa pamoja ndani ya shule hii. Leo hii tunakwenda kuwakabidhi taulo kwa ajili ya kuleta utulivu katika shule, lakini pia kuleta utulivu kwao ili masomo yaendelee kufanyika vizuri. Mabinti zangu, ninakuombeni sana. Tunafanya haya kwa sababu ya mapenzi makubwa tulionayo kwenu. Lakini sisi kama wazazi wenu, kama viongozi wenu, matarajio ni malipo yaliyo mazuri kwenye furaha yetu, nayo sio mengine, ni ufaulu. Ndio tunachotaka. Mimi sina jingine ninachotafuta kwenu.
Naitwa Hawa Hassan, ni mkurugenzi wa Rani Sanitary Pad, taulo za kike. Tulikuwa na programu yetu ya miezi 6 ya Rani na Binti Shuleni. Hii program ilikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya shule za sekondari za serikali na inamlenga msichana. Inamlenga msichana kwa sababu tunaamini kabisa kwamba serikali imetumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba kila mtu anapata elimu, tena imekuwa elimu bure. Sasa kama wanapata elimu bure lakini msichana anashindwa kuhudhuria masomo kwa sababu ya ukosefu wa taulo za kike, ikawa inatuumiza tukiwa wanawake, tukiwa kina mama, tukiwa na sisi tumepitia changamoto za namna hiyo, tukaona Rani tuje na hii programu ya Rani na Binti Shuleni kuwawezesha wale ambao tutajaliwa kuwafikia, kuwapatia pedi ambazo wanaweza wakatumia wakiwa katika siku zao. Nia na madhumuni waweze kuhudhuria masomo, wawe na utulivu wanapokuwa darasani, kwa sababu tunaamini kabisa, mimi nikiwa mwanamke naamini kwamba unapokuwa katika wakati wako wa hedhi, kama haujajistiri vizuri, huwezi ukawatuliza kichwa kumsikiliza mwalimu, huwezi ukafanya kitu chochote. Sasa ili mtoto wa kike awe na utulivu, tukaona ni vizuri tukamsaidia, tukamgusa, tukamshika katika upande huo. Kwa hiyo tunaomba pia na hii programu yetu tulikuwa tumetoa nafasi kwa wananchi wote Tanzania tu nzima kwamba shule yoyote ile sisi tunaweza kuifikia. Kikubwa ambacho tunataka kufanya ni wewe uweze kupiga kura kwa kutuma SMS kupitia nambari 0754 31 16 16. Utasema jina lako ni nani, utataja jina la shule, lakini utasema na wilaya ambayo shule ipo na hizo changamoto ambazo wanapitia. Alafu sisi tunachokifanya, tunatembelea shule husika ambayo imepata kura nyingi, tunakwenda kuikagua kuona kweli changamoto ipo, alafu tunapeleka msaada wetu. Naomba nirudie tena, ni katika kipindi cha miezi 6, na hii ndiyo mara ya kwanza tunaanza tangu tumezindua kampeni yetu hii ya Rani na Binti Shuleni, ndio tumeanza kuja kutoa hizi ped hapa katika shule ya Vigwaza. Na kama ambavyo mmeona tumeweza kutoa hizi ped tukiwa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chalinze Ridhiwani Kikwete pia ameweza kutusapoti, na wanafunzi mmewaona, baadhi ya wazazi pia mmewaona. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo kila mmoja anaona kwenye hii sekta kuna upungufu, kwenye hii sekta kuna changamoto kubwa. Kwa hiyo tushikane hivyo hivyo mikono tuweze kuwasaidia mabinti waweze kukaa darasani, watulize vichwa vyao, waweze kufanya vizuri, kwa sababu tunaamini mwanamke ni kiongozi mzuri sana, kuanzia kwenye ngazi ya familia mpaka kwenye ngazi ya serikali.
Mimi nikiwa kama balozi wa Rani Pads nikishirikiana na mkurugenzi pamoja na mbunge wetu, tunakabidhi maboksi 30 ya pad pamoja na dustbin 13 zimechanganyika kubwa na ndogo. Tunawakabidhi sana. Asanteni.
Na sisi tunakushukuru sana. Hebu na mimi niseme kidogo. Maana wewe msukuma unapenda niseme. Na mimi nasema.
Haya.
Jamani, binafsi yangu kwa kweli ni nashukuru tena. Nashukuru sana Rani Pads, kwa kipekee kabisa dada Hawa na uongozi mzima wa Rani Pads, balozi dada Kajala, kwa huu msaada mkubwa ambao mmetupatia kwa vijana wetu hawa wa kike wa shule ya sekondari ya Vigwaza. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa hizi boksi 30 za taulo na dustbin 13 ambazo zipo za size ndogo kama mnavyoona hiyo, lakini pia ziko na size kubwa ambazo zote tunakwenda kuziweka katika mabweni yao na kule kwenye washroom zao, kwa maana vioni, ili waweze kutumia na kuweza kujiweka katika mazingira mazuri.
13.
Tunawashukuruni sana.
Asante.
Naomba niwashukuru na nyie mliokubali kuona kwamba Vigwaza iwe ya kwanza. Hizo salamu kwa kweli nadhani mheshimiwa wengine watakupigia simu, lakini sisi tunasema Vigwaza na uongozi wote wa kata tayari tumeisha wini kwa sababu tumekuwa wa kwanza. Naomba watupigie makofi Vigwaza. La pili, nishukuru sana kwa kutumia muda wako kutenga. Ni kweli ulikuwa na majukumu mengi, lakini ukaona ni vizuri uambatane pamoja na sisi. Lakini uongozi wa Rani Pads kwa moja walikuja juzi kusurvey. Wamesurvey, wakaangalia, wakatupa ushauri na jinsi tunachoweza kufanya. Na washukuru sana kwa moyo wenu na kuwa pamoja karibu na sisi kutushauri. Bado leo wanakwenda kutoa elimu kwa mtoto wa kike jinsi ya kutumia hizi taulo ili asije akatumia vibaya. Nadhani elimu watakayoipata itaendelea kuwapa afya na usingizi mzuri sana, kwa sababu mnakomboa watoto ambao wangekwenda kupata kansa ya kizazi. Hakitapatikana kwa sababu watapata elimu, haitapatikana kwa sababu watatumia vipande vya godoro ambavyo vimejaa vumbi. Hii ni kutengeneza kizazi cha baadaye na mama wa baadaye ambaye atakuwa na la kuwasimulia watoto wake na jamii inayomzunguka.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationery. Karibuni kwenye branch zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice.